Hii inaweza kuwa furaha sana kwa wadau ama watu ambao wanamfuatilia ESMA PLATNUMZ ama ambao huwa walikuwa wakimwombea mengi ama wakimwombea mema kuhusiana na ndoa yake. Sasa hatimaye ESMA PLATNUMZ ameweza kufunga ndoa na mume wake usiku wa kuamkia leo, ndoa ambayo imefanyika kwa siri na imehudhuriwa na watu wachache sana. Nazungumzia ndugu pekee ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine. Hata ukiangalia kwenye hizi video ambazo zina trend hivi sasa mitandaoni, unaweza ukaona ni familia zaidi ambayo imehusika hapo. Unaona kina Diamond Platnumz, kuna ZUCHU, unaona kina baadhi ya marafiki kama vile kina Juma Lokole, lakini pia unaona hapo kina Ricardo Momo. Watu wengi huenda walitegemea kusikia matangazo mengi kwamba inafanyika wapi ama inakuwaje kuwaje, na mara nyingi tumekuwa tunaona hivi, lakini kwa ESMA hii imekuwa tofauti zaidi. Sijui una lipi la kuzungumza ama kucomment hapo kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika kwa ESMA PLATNUMZ? Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Mo Teru na hii ni Global TV.
Huyu nasema unataka hii picha.
Nimefurahi sana alhamdulillah. Nimepata pa kwenda kufuturu Ramadhani yote. Jembe kaweza. Hatunayo. Mtume.
Analishwa maziwa watu wa Instagram.
Mau mau.
Analishwa maziwa watu wa Instagram. Jamani, Esma ameweza.
We! Piga goti wewe. Mashaallah. Ndio. Alo we. Mr. Jembe karibu kae. Ushamaliza process zote. Mkeo huyo. Haujamaliza bado eh? Kumbatia mzigo wako wako. Halali yako. Jamaa vinadondoka huku, vinadondoka huku. Vinanizidi umri. Na sehemu hii inaondoka. Toka hapa. Koma.
Nyuma kidogo tuwapishe hawa. Kupiga picha kujitegemea. Rudini nyuma kidogo.
Ni swala la baadaye. Inshallah mwezi wa 11 inshallah.
Watu wanaoa kabla ya Ramadhani.
No. Mimi sitaki. Nataka watu walewe. Naoa mwezi wa 11.
Kwa bize na umbea.
Okay.
Tunayo ni pambe.
Ha?
Kweli.
Namuelekeza.
Bwana harusi jamani ndio huyu hapa hatimaye.
Masha.
Sio mimi. Sasa kabisa nataka kupitisha
Haya.
Asma, sisi nani Juma hatuwezi tukapita kule kwa nyuma labda.
Wewe unaenda wapi nyuma?
Haina shida, haina shida. Yaani ni Asma kaweza leo. Picha linaanza, Asma nimewakamulia maziwa yangu ndo wamekunywa. Jamani, yaani bwana harusi tumemloka live, hawezi kuachika.
Ndio wangu mwezi wa 11. Naoa inshallah. Nimechoka kwa bachelor. Kiziwi mmoja akapotea njia.
Jamani, watu wa Instagram ni wajuze tu.
Naoa mwezi wa 11 inshallah.
Watu wa Instagram ni wajuze tu.
Kuna kipofu kapotea njia. Kwa hiyo acha nivumiliane naye. Kanivumilia hivyo na mapungufu yangu. Kwa mwezi wa 11 familia jambo tunalo tunatambana. Sitaki kama tunavyo.
Kama tunavyotambaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.